Leo hii Chibon ambaye ni mwanafunzi ambaye amehitimu chuo kikuu nchini Ireland ameweza kufika hapa katika geti la Mweka, na hii ni baada ya kupanda kwenye mlima Kilimanjaro kupandisha kinubi. Inaeleza kwamba alipandisha kinubi hicho kwa ajili ya kuchangisha fedha, na hii ni baada ya mwenzake ambaye alikuwa anapanda katika mlima Himalaya kufariki dunia. Kwa hiyo zile fedha ambazo zitakazopatikana zitasaidia watu ambao wana kansa.
My name is Siobhan Brady, and I've just broke the Guinness World Record for the highest harp concert on the summit of Mount Kilimanjaro. We've done it for cystic fibrosis, which is a lung condition, because when you're at such a high altitude, you understand what it's like to not be able to have oxygen all the time. We're hoping to raise over 100 grand, and at the moment we are over 70,000. The beauty of it, there was nowhere else we could go. We wanted to go to a high mountain that had scenery that's only in one place in the world, and Kilimanjaro was the only place we could think of. I hope that everyone gets the chance to experience this country and the beauty of Kilimanjaro National Park.
Okay, do you know anything about the Royal Tour film introduced by the President of Tanzania, Samia Suluhu Hassan? You know it?
Yeah, I've heard of it. I haven't watched it yet.
Moja na mambo mengi ambayo ameyazungumza, amesema kwamba filamu ya Royal Tour ambayo Rais wa Tanzania Dr.
I'm going to watch it as soon as I get home. I was told that I would be following in your president's footsteps, and I found that very inspirational and motivating as I walked up.
Samia Suluhu Hassan aliirekodi kwa ajili ya kutangaza vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana Tanzania ni miongoni mwa mambo ambayo yamemwezesha kuja nchini Tanzania.
I got the most amazing views. I got the most amazing views. I got the most amazing night sky, and it was just very emotional. The summit at the top, we had most beautiful weather, and I got to look down on Tanzania, and it was once in a lifetime. I'm 24.
24.
Yes. Mauli Tours were absolutely phenomenal. They took care of us all the way up. We had the most amazing food and the most amazing groups and songs, and we just laughed the entire way up, and it was down to Mauli Tours. I would love to come again and climb. Would you want to come with me?
Yeah, I want it.
Yeah.
Kwa majina naitwa Frederick Augusti Tarimo na ni kiongozi mkubwa wa waongoza watalii Mlima Kilimanjaro.
Hebu tuambie kwanza, ilikuwaje siku ya kwanza mlivyopanda kinubi ikafika pale juu mpaka mkashuka?
Kwa kweli hali halisi ilikuwa ni nzuri tu. Mwanzoni tulikuwa tunafikiri labda ni ngumu, lakini baadaye tukakuta ni kitu kirahisi tu. Kwa experience yangu nikaweza kumanage kukitoa kuanzia siku ya kwanza mpaka kufika kileleni, nikaseto timu yangu ikafika vizuri kabisa, wakafika lisali moja kabla ya mimi kufika, wakaandaa tenti na sisi tukaweza kufuata nyuma, tukafika pale mapema.
Hebu tuambie sasa, mwanzo mlivyoondoka naye hapa, ulipanda mlima Kilimanjaro na nani, ilikuwaje huyo mtu maarufu mpaka akafisha kinubi?
Kwa kweli huyu Siobhan nilifikiri labda mwanzoni nilifikiri ni mtu mkubwa sana, nikakuta ni mtoto mdogo, lakini ni mtu mwenye heshima yake, mcheza kinubi ambacho ni kitu ambacho watu wengine hawawezi. Nilidoubt siku ya kwanza, lakini baada ya kuendelea akawa ni mtu wa kawaida, sio mtu mvivu, ni mtu ambaye alijifanya mazoezi ya kutosha. Tukawa tunaenda vizuri, kulikuwa hamna matatizo kabisa.
Mlitumia siku ngapi kufikisha kinubi kile na labda mlikipeleka pelekaje?
Kwa kweli kinubi tu, kwa siku ya kwanza tuliweza kufika Machame Gate, tukapokelewa, baadaye tukakirudisha, kikakaa mjini siku mbili, basi kikapandia njia ya Mweka kwa timu ambayo niliweza kuiandaa na wakapanda siku mbili mpaka kileleni, na sisi tulitumia siku tano, siku nne ya tano tukafika kileleni, kinubi kikiwa kileleni. Kwa kweli aliweza kuraise, alifanya kazi ya kuraise pesa kama unavyoona timu wamevaa, wameraise pesa kwa ajili ya kuchangia watu wanaougua kansa.
Na ulipojaribu kumuuliza, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ulikuwa naye karibu sana, alisema kwa nini aliichagua Tanzania?
Kwa kweli amesema amechagua Tanzania kwa sababu aliona kwenye ulimwengu kwamba kuna mama ambaye anatembea na utalii. Sasa yeye akavutiwa kwa sababu huyu mama ameona kwamba utalii ni muhimu katika nchi yetu, basi akaamua yeye kuchagua Tanzania kushare na huyu mama wetu, rais wetu mpenzi, Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa kikubwa ndio hicho kwamba aliona rais anavyotangaza utalii.
Ndio alivyoona mama rais anatangaza utalii, alivutiwa sana kwa sababu ni kitu ambacho kwake ni kigeni. Kwa alivyoona akaamua yeye raise pesa kwa ajili ya hicho, kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro.
Na ulivyomuuliza alitamani kiasi gani cha fedha?
Kwa kweli kwa kiasi cha pesa sijamuuliza bado, kwa sababu ni vigumu mtu kukwambia kwamba nime raise kiasi gani cha pesa.
Langu ni Jamil.
Tumetoka Mauli Tours. Tumempokea mgeni wetu kutoka Ireland. Pia tuna celebrate naye miaka 40 ya kuwa tour operator hapa Tanzania. Yeah. Tumefurahi sana kupata mgeni. Siobhan anajulikana sana, ni maarufu sana kwa kucheza kinubi chake. Kwa hiyo amekuja huku, anakuja anatangaza pia nchi. Tunampa mkono mama yetu, rais wetu, Mama Samia Suluhu Hassan.
Sema nampa mkono kwa filamu yake ile ya Royal Tour imesaidia, imeanza kuleta wageni.
Yeah, tunampa mkono sana kwa ile filamu yake ya Royal Tour na inafanya kazi, inaleta wageni. Kwa hiyo pia tunampa support kubwa sana.